Moyo wangu nimeuleta kwako, nimeusalimisha kwako.
Moyo wangu nimeuleta kwako, nimeusalimisha kwako.
Yesu, nimekuja unipe maisha yako, unipe uzima wako.
Yesu, nimekuja unipe maisha yako, unipe uzima wako.
Neno lako linasema mwizi haji ila aibe na kuchinja na kuharibu, lakini wewe Yesu umekuja ili tuwe na uzima, kisha tuwe nao tele.
Neno lako linasema mwizi haji ila aibe na kuchinja na kuharibu, lakini wewe Yesu umekuja ili tuwe na uzima, kisha tuwe nao tele.
Wewe ni mwanzo na wewe ni mwisho.
Wewe ni mwanzo na wewe ni mwisho.
Leo ninaanza na wewe upya, ninaanza na wewe upya kwenye safari hii ya kukifikia kima chako.
Leo ninaanza na wewe, ninaanza na wewe upya kwenye safari hii ya kufikia kima chako.
Bwana Yesu, ingia ndani yangu, ukae ndani yangu, ukae moyoni mwangu kwa imani, sawa sawa na neno lako linalosema Yesu na akae mioyoni mwetu kwa imani.
Bwana Yesu, ingia ndani yangu, ukae ndani yangu, ukae moyoni mwangu kwa imani, sawa na neno lako linalosema Yesu na akae mioyoni mwetu kwa imani.
Nami saa hii kwa jina la Yesu ninamvaa Kristo na kuuvua utu wangu wa kale, na kuvua magonjwa yangu ya kale, na kuvua dhambi zangu za kale, na kuvua maisha yangu ya kale.
Nami saa hii kwa jina la Yesu ninamvaa Kristo na kuuvua utu wangu wa kale, na kuyavua magonjwa yangu ya kale, na kuvua dhambi zangu za kale, na kuvua maisha yangu ya kale, kila nilichovaa na nilichovalishwa kisichotokana na Mungu ninakivua kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Kila nilichovaa na nilichovalishwa kisichotokana na Mungu ninakivua kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ikiwa yako maneno, ikiwa uko ugonjwa nilivalishwa, ikiwa iko dhambi yoyote niliyoivaa, ikiwa yako maisha yoyote yasiyofaa niliyoyavaa, ninayavua kwa jina la Yesu, ninayavua kwa jina la Yesu.
Ikiwa yako maneno, ikiwa uko ugonjwa nilivalishwa, ikiwa iko dhambi yoyote niliyoivaa, ikiwa yako maisha yoyote yasiyofaa niliyoyavaa, ninayavua kwa jina la Yesu, ninayavua kwa jina la Yesu.
Nimenunuliwa kwa damu ya thamani ya Yesu Kristo, kutoka kwenye kabila langu, kutoka kwenye jamii yangu, kutoka kwenye lugha yangu, kutoka kwenye taifa langu.
Nimenunuliwa kwa damu ya thamani ya Yesu Kristo, kutoka kwenye kabila langu, kutoka kwenye jamii yangu, kutoka kwenye lugha yangu, kutoka kwenye taifa langu.
Nami nasema mimi ni wa Yesu.
Nami nasema mimi ni wa Yesu, ninamvaa Kristo moyoni mwangu, maishani mwangu, kwa jina la Yesu.
Ninamvaa Kristo moyoni mwangu, maishani mwangu, kwa jina la Yesu. Sasa nataka nikuombee, nikuonyeshe jambo la ajabu. Nyosha mikono yako juu. Utaona kuna wengine vitu vinawatoka, mapepo yanakimbia, maana sasa wewe si mali ya ibilisi tena. Mapepo ninaamuru kwa jina la Yesu, vifungo, magonjwa, uovu, uchungu, dhambi, chochote ambacho hakitokani na Yesu, ninaamuru kwa jina la Yesu, mtoke mtu huyo. Toka kwa jina la Yesu. Toka kwa jina la Yesu. Ninawavua kila vazi lisilo lao walilovalishwa. Ninawavua kwa jina la Yesu. Kila sura ya kukataliwa, kila mwili usio wa kwao, mwili wa magonjwa, ninauvua kutoka kwenye maisha yao. Ninawaweka watu hawa huru saa hii kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Damu ya Yesu Kristo, damu ya Yesu Kristo itakasayo udhalimu wote, iwatakase na kuwahifadhi kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Amen. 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 Amen.
Amen.
Yes.
Ninakuwekea alama ya damu ya Yesu.
Amen.
Ninakufunika kwa damu ya Yesu, ukalindwa na nguvu za Mungu kwa njia ya Kristo Yesu.
Amen. Amen. Amen.
Nina kawaida mimi kila mtu ninapomuongoza sala ya toba huwa namuombea na ninakuwa na jina lake. Ninaomba uandike jina lako pale, alafu turudi kwa ajili ya maombi sasa.
Yes.
Kule nyuma pale andika jina lako pale. Wewe kule ambaye umesimama, nyosha mkono wako juu. Nenda pale kuandika jina lako. Andika tu jina lako, niachie jina lako alafu nitakuombea. Nimekwambia vitu vitatu ambavyo vinatupa kumiliki na kutawala. Cha kwanza, neno la Mungu. Cha pili, imani. Cha tatu, maombi. Neno la Mungu kazi yake ndilo kilichokifanya kwa wazee wetu wote. Biblia inasema wazi, hakuna mtu kwenye Biblia aliyefanya jambo lolote kubwa isipokuwa Mungu alikuwa pamoja naye. Nicodemus anamfuata Yesu usiku, anamwambia, Mwalimu, najua wewe umetoka kwa Mungu, maana hakuna mtu yeyote awezaye kuyafanya mambo haya makubwa isipokuwa Mungu yuko pamoja naye. Hakuna mtu awezaye kufanya mambo makubwa kama Mungu hayuko pamoja naye. Yesu Kristo akasema, mnanisikiliza? Naomba unisikilize kwa makini, haya maneno yatakusaidia kwenye kuomba. Yesu Kristo akasema, pasipo mimi ninyi hamwezi lolote. Pasipo mimi, Yesu anasema, pasipo mimi ninyi hamwezi lolote. Ni jambo la ajabu na la kushangaza. These days ni kawaida watu wanaona wanaweza wakafanya kitu bila hata kumconsult Mungu. Biblia inasema pasipo mimi ninyi hamwezi lolote. Pasipo mimi ninyi hamwezi lolote.
Yes.
Pasipo mimi ninyi hamwezi lolote. Pasipo mimi ninyi hamwezi lolote. Kama Yesu hataingia kwenye equation ya maisha yetu, lolote unalolenga kulifanya, lolote ambalo ni malengo yako, ni ngumu kulifanikisha. Sababu ni hii: duniani mnayo dhiki. Yesu wakati anawafundisha wanafunzi wake sala, akasema, mnaposali salini hivi, semeni: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe duniani kama yanavyotimizwa huko mbinguni. Alafu anasema utupe leo riziki yetu. Maana yake hapo anazungumzia kazi, anazungumzia biashara, anazungumzia ajira. Anasema utupe. Kwa anayewapa watu riziki sio mjomba, sio shangazi, sio connection. Ni nani?
Yes.
Ni nani?
Yes.
Ni nani?
Yes.
Anasema utupe leo riziki yetu. Niko hapa kukutia moyo, mwana wa Mungu.
Oh yes.
Riziki yako haiko na mtu.
Yes.
Riziki yako anayo Mungu.
Amen.
Anayo Mungu.
Amen.
Anayo Mungu. Kwa hiyo anaposema utupe leo,
Yes.
anaposema utupe leo riziki yetu, maana yake leo hii, leo hii ipo riziki yako. Inawezekana muda unaonekana umekwenda dukani kwako, inawezekana unaonekana kabisa leo hujauza kabisa, lakini usisahau hajasema utupe kesho. Amesema utupe leo. Maana yake each day there is a bread for each day. Kiingereza anasema give us today our daily bread. Utupe leo hii riziki yetu. Mahali pengine anasema utupe sisi mkate wetu wa kila siku. Maana yake kila siku iko riziki ya mtu.
Amen.
Iko riziki ya mtu.
Amen.
Mtu yoyote ambaye hauna kazi yoyote na unanisikiliza saa hii, uko chini ya sauti yangu saa hii, ninakutamkia kwa jina la Yesu.
Yes. Yes. Oh yes. Amen.
Ninakutamkia kwa jina la Yesu.
Amen.
Mungu atoae riziki na aiachilie riziki kwako.
Amen. Napokea.
Aiachilie hiyo kazi.
Napokea.
Aiachilie hiyo biashara.
Napokea.
Awachilie hao wateja kwa jina la Yesu.
Napokea. Amen.
Ninaomba nikupe counseling. Hata kama wewe ni mtendakazi humu ndani, usizoelee mafuta, usizoelee ibada, yani usichukulie poa. Kwa hata kama unaona wewe ulishashiba, mimi nakushauri omba tu na sisi, kwa sababu hujui ni saa gani utahitaji haya maombi ya leo.
Yes.
Anasema utupe leo riziki yetu. Maana yake anayetoa riziki ni yeye. Kwa sababu hiyo kila siku Mungu anayo riziki in store kwa ajili yako.
Amen.
Wewe sio tasa, wewe sio butu, wewe kisu chako kitakata nyama.
Yes. Yes.
Ninakutamkia kwa jina la Yesu.
Amen.
Mungu atoae riziki Ndani ya masaa 24 kutokea sasa mpaka tunafika kesho saa 1 jioni, unayo riziki ya maisha yako.
Yes. Amen. Amen. Yes. Amen.
Unayo riziki ya maisha yako kwa jina la Yesu.
Amen. Napokea.
Alafu anasema utupe leo riziki yetu. Alafu anasema utusamehe makosa yetu kama sisi nasi tunavyowasamehe waliotukosea. Maana yake sisi tutasamehewa kulingana na ile level tunayowasamehe wengine.
Yes.
Kwa hiyo usikimbilie kumwomba Mungu msamaha kabla